Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, ambaye ni mwanachama wa kamati inayoongoza unadhifishaji wa jiji hili la Nairobi, sasa anasema ubomoaji wa majengo yaliyo maeneo ya mito utaendelea. Tamko hilo linajiri huku wapangaji wa majumba yanayoshukiwa kulengwa wakianza kuondoka. Mfano ni katika jengo la Ukay Centre mtaani Westlands.
Kwa muda wa miaka kadhaa, kituo cha biashara cha Ukay kimetajwa kujengwa katika eneo la mto, wamiliki wake wakilazimika kufika mahakamani mara kadhaa kutetea hali yao. Lakini kutokana na shughuli za ubomoaji ambazo zimeanza kushuhudiwa maeneo mbalimbali jijini, wapangaji wa kituo hicho wana hofu, na ili kuokoa walivyo navyo wameanza kuhama, kwani hawajui mvamizi wa serikali atabisha hodi lini. Kituo hiki kimekodishwa na wafanyabiashara 47 na kinawapa ajira angalau watu 300. Kando ya jengo hili mna mto Kibarage, mto ambao ulibadilishwa mkondo wake halisi lilipojengwa, kiini cha mtafaruku wa sasa. Na basi wamiliki wake Kentel Limited wakafika mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira kutetea kauli yao. Halmashauri ya rasilimali za maji nchini ikiwa ya kwanza kuwakashifu wana Ukay Centre.
Including the Southern, the UK. This our office, they have not given approvals.
Lakini wamiliki wa Ukay Centre wakawasilisha barua kwa kamati hiyo, barua yenyewe ikiwa na sahihi ya Joseph Munyao ambaye sasa anakana kuidhinisha ujenzi huo.
Its heading is Approval for Legalization and Expansion of a Box Culvert along Kibarage River at Nakumatt, UK.
When it was mentioned UK, maybe I could not recall because I had not seen the document.
We have invested money, that property is worth more than 1 billion shillings, and we are just playing around with psychology. Today I had to bring my wife together with me because if I collapse here, she could at least take me home.
Kimsingi sio hatia kubadilisha mkondo wa mto ikiwa WRA itaidhinisha pamoja na halmashauri ya kulinda mazingira NEMA. Baadhi ya miradi ambayo tayari imebomolewa, wamiliki wake wamedai kuwa walikuwa na idhini ya taasisi husika za serikali, wabunge wakistajabishwa na kuchanganyikiwa kwa taasisi za serikali.
The DPP to embark on immediate investigation on all the relevant officers in the state agencies from NEMA, Kenya Water Resource Authority, who are actually they have the mandate of the riparians, who slept on their job.
Huku ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwenye mito ukiendelea, ni dhahiri kwamba kuna makosa yaliyofanywa na taasisi zinazohusika katika kuidhinisha ujenzi, swala likiwa iwapo maafisa husika watachukuliwa hatua. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.